Ikiwa ni tournament ya tuna
Kwenye siku ya pili ya mashindano baina ya ustawishaji maeneo bunge NGCDF makundi, mechi za mwisho na robo fainali zimesakatwa leo katika uga wa Mumias Sports Complex. Kwenye mechi za mwisho za makundi, Hamisi waliwanyuka Vihiga mabao 2-0, huku Bumula wakiwapepeta Shinyalu bao 1 komboa ufe. Lurambi walitoka sare ya kutofungana na Matungu, Webuye Mashariki wakiambulia sare tasa na Ikolomani, Mumias ya Magharibi wakibamizwa na Kanduyi magoli 2 bila jibu, huku Butere wakiwapepeta Mlima Elgon mabao 2 mtungi. Butula walitoka sare ya kufungana bao 1-1 na majirani zao Matayos. Kwenye matokeo ya robo fainali, Kanduyi walipepetwa mabao 3-1 na Butula, huku Ikolomani ikiwanyuka Bumula bao 1 komboa ufe. Hamisi walilazimika kutoka nyuma na kusawazisha mabao 3 hivyo kwenda mikwaju ya penalti, ambapo walinyuka Webuye Magharibi mabao 4-3. Wakati huo huo, mkufunzi wa Butula Alfred Ojwang amewasifia vijana wake akisema sasa kibarua kimesalia kwenye nusu fainali na hata fainali, akiwahimiza vijana wake kuzidisha makali, huku mwenzake wa Kanduyi Silvanus Wesonga akitaja kuwa anarejea kambini kukisuka kikosi chake pale utepetevu ulipotokea.
Kuwa na pressure. See, game kama hii ya quarters inakuanga na pressure, so you have to contain your players so that game ikuwe sawa, but na feel poa kuqualify kufika semi cause hapo at least nimeingia kwa bracket ya kitu, at least kuna kitu. Mashabiki kidogo ni pressure, unajua tu kawaida mashabiki ni pressure, inabidi tu nawatuliza, but wakiwa na pressure hivyo pia wamefanya opponent wakaogopa, pia nafurahia.
Game imekuwa poa na pia timu tumecheza nao, tumecheza na timu poa. Though mvua pia ndio imeharibu, but timu nimecheza nao, timu opponent wametumia chances zao vizuri. Mimi nimepata chances mingi lakini sijazitumia vizuri, na game huwa hivyo, ukipata chance ukipoteza, opponent akitumia chances zake vizuri anakushinda game. Nikirudi kwa drawing board itabidi lazima niwakie finishing na pia defense. Juu umeona nimefungwa bao tatu, hiyo inamaanisha defense yangu haiko poa. Na pia vile nimesema nimeshindwa juu sijatumia chances zangu vizuri. Hizo ndio vitu nitawakia. Next game niko na next game ama next tournament, naambia mashabiki wasichoke kuja kutusupport.
Nao mashabiki waliofika kutazama mechi hizo wakionyesha msisimuko wa mashindano hayo, baadhi wakitaja kuwepo kwa wanasoka mahiri mashinani.
Ukanipatia at least kuna mpira nimeona hapa ni mzuri, but at least mvua imetuharibia, lakini tungeona hapa pure football iko mashinani, si huko tu NSL ama pengine Division 1 ama Division 2, but hapa mashinani pia vijana wakishafunga shule, kumbe kuna mpira. Mimi nimeshukuru mpira wa kuona leo, ingawaje nimekuwa fan wa Butula, but nimeona pia at least opponent pia amekuwa na kijana mmoja mbili tatu mwenye anajua mpira.
Fupi naweza sema mechi imekuwa nzuri, japo mvua imeharibu kiasi, lakini tumeona Ngarambe ambayo imekomaa. Okay, ni timu ambazo unaona zinacheza mpira ya kufurahisha. Bungoma Stars umeona vile wamepanga mpira. Hawa vijana wengine pia uzoefu wa tournament umeonekana, kwa sababu umeona wamepata chances kama nne na wamezitumia, ishara ya kwamba wamemakinika. Okay, so kwa ufupi naweza sema kwamba experience ni mzuri na ni tournament ambayo nimeona italea vipaji kwa kiwango kikubwa.
Shabiki wa Butula, nimefurahia na timu ya Butula. Tumeonyesha wale mascouts wakuje, wakikuja mashinani kuna talanta Butula. Tumecheza game mzuri, tunatarajia kubeba hii kikombe.
Hapo kesho kutasakatwa nusu fainali na kisha fainali kugaragazwa katika uchanja wa Mumias Sports Complex.